Hii inawahusu wote wenye mapenzi mema na watoto na watu wenye changamoto ya midomo sungura. Na ripoti ni Korumba na Skole Babas, mwandishi msomi kutokea mkoani Arusha. Taasisi ya kijamii ya The Same Quality Foundation imeendelea na utaratibu wake wa kuwasaidia watoto na watu wenye changamoto za kuwa na mdomo sungura kwa muda wa miaka 5 sasa. Mwaka huu ikiwa mwaka 2021, katika kufanikisha hilowamekuja tena na mpango wa kuwaleta pamoja wadau mbalimbali ili washirikiane nao katika kufanikisha hilo kupitia michezo, na wameuchagua mchezo wa mbio kuwa ndio sehemu pekee ya kukutana nao na kushirikiana nao. Mwaka huu katika kufanikisha hilowamekuja tena na mpango wa kuwaleta pamoja wadau mbalimbali ili washirikiane nao katika kufanikisha jambo hilo kupitia michezo. Na mchezo waliochagua ni mchezo wa mbio maarufu kama marathon, na wao wameandaa mbio hizo na kuziita The Same Qualities Foundation Marathon, na zinatarajia kutimua mbio tarehe 5 ya mwezi ujao, yani mwezi wa 9 mwaka 2021. Tuwasikilize hapo waandaaji wakitoa maelekezo na malengo ya mbio hizo.
Naitwa Dr. Peter Mabula ambaye ni mwanzilishi na mkurugenzi wa taasisi ya The Same Qualities Foundation. Hii ni taasisi ya isiyo ya kiserikali ambayo inasaidia watoto wenye mahitaji au shida za kuzaliwa nazo, na tumejikita sana katika tatizo hili la midomo wazi au wengine wanaita midomo sungura. Taasisi hii imesajiliwa kisheria chini ya Wizara ya Afya na tumekuwa tukifanya kazi hizi kwa zaidi ya miaka 5 sasa, tunaingia karibu mwaka wa 6. Na mpaka sasa tumesaidia jumla ya watoto zaidi ya 500, lakini kwa mwaka huu peke yake kama ulivyoona katika taarifa zetu ni kwamba tumesaidia watoto 165 na katika mikoa zaidi ya 9 sasa hivi, ambako tuna hospitali wa shirika zaidi ya 10 tunaofanya nao kazi ili kuweza kuwasaidia watoto wao. Tunaenda katika vijiji, tunawaibua watoto, tunawashauri wazazi, tunawapeleka kwenye hospitali za karibu ambao tuna ushirika nazo. Tunafanya upasuaji wa bure, hatuwachaji kitu chochote. Kwa hiyo gharama zote za matibabu zinatoka kwa shirika ambao ni kutoka kwa wadhamini wetu, na hivyo sasa tunaendelea kufanya hivyo. Na hii mbio pekee tumeanza kuandaa mbio hizi msimu wa 3 sasa, ni kwa ajili ya kujenga uelewa kwa jamii, waweze kuelewa kwamba tatizo hili lipo na hili tatizo linatibika na ni tatizo ambalo ni rahisi sana. Ukishafanyiwa upasuaji mtoto anapona, ili kuweza kuondoa ule unyanyapaa katika jamii zetu. Kwa hivyo wito wangu ni kwamba watoto wasifichwe, wawatoe watoto, wawalete kwetu ili tuweze kuwasaidia. Hamna gharama yoyote, hamna uchawi, hamna laana, ili watoto waweze kupona na kuendelea na maisha yao ya kila siku ikiwepo shule. Tumegundua kwamba watoto wanapopatikana, ukitupatia nafasi au taarifa sisi tutawafanyia watoto bure kabisa bila gharama yoyote.
Mwaka huu kuna utaratibu upi wa tofauti na miaka mingine na unafanyikaje kwa maana ya washiriki wakitaka kushiriki? Karibu.
Washiriki wakitaka kushiriki ni kama tulivyosema kwamba watasajili katika vituo ambao tumeviainisha, ambao ni katika hoteli ya Palace hapa jijini Arusha au katika uwanja wa kumbukumbu ya Sheikh Amri Abeid. Kuna desk letu, kuna banda letu pale wanasajili, lakini pia kupitia namba ambayo tayari mmeshapewa na ya Bihawa Ismail, unaweza kusajili kwa kupiga tu simu. Na ukishafanya vile basi utaainisha size ya t-shirt yako ili uweze kupewa ile t-shirt yako kwa ajili siku hiyo. Tunataka watu wakija kukimbia wanakuja na zile t-shirt, inakuwa ni colorful, inakuwa ni ujumbe kwa kila atakayeangalia picha zile mitandaoni, kwenye TV, lakini pia watakao kuwa hapa Arusha wataona, ili ujumbe uweze kwenda. Ndio lengo kuu kwamba ujumbe uweze kufika.
Mbio kilomita ngapi na
Mbio hizi tumetenga kilomita 21, kilomita 10, kilomita 5 na kilomita 2.5 kwa watoto, lakini pia mwaka huu tumeingiza baiskeli kilomita 40 na kilomita 60. Kwa hivi tunawakaribisha wote. Tulitegemea kuwa na kiongozi wa mbio za baiskeli hapa, lakini ametingwa na shughuli zingine, ameshindwa kufika. Lakini tunawakaribisha wote waweze wanaopenda baiskeli au kukimbia, wote mnakaribishwa ili kuweza kushiriki pamoja nasi.
Okay, Dokta, mnatumia mbio katika kuokoa maisha. Target yenu kwa msimu huu wanariadha wa kushiriki watakuwa wangapi, lakini pia watoto ambao mtawasaidia baada, mmetarget watoto wangapi?
Sasa tumejiwekea baada ya mbio hii tumejiwekea lengo la watoto kati ya 400. Kama kutakuwa na shida zingine zozote kama haya magonjwa ya kuambukiza kama ilivyo COVID sasa hivi, tumeweka lengo la watoto 400 hadi 500 kuanzia mwezi wa 9 hadi mwezi wa 9 mwaka kesho. Na hilo ni lengo ambalo tumejiwekea kwa sababu tunataka kila mwezi angalau kuwe na kambi ya wiki moja kuweza kuwasaidia watoto hao. Lakini kwa swali lako kwamba ni tumetenga mbio iwe na watu wangapi, ni kwamba tunategemea kuwa na washiriki 900 Wa kukimbia na washiriki 70 wa baiskeli. Kwa ni 970 jumla yote ili waweze kushiriki kwa pamoja.
Dr. Mabula ameongea katika sehemu tofauti tofauti, lakini mimi naomba nigusie baadhi ya sehemu. Baadhi ya sehemu ni upasuaji kwa hawa watoto wenye midomo sungura. Labda kwa sisi ambao tuko mazingira ya mjini unaweza kuona kwamba hili labda si tatizo kubwa, kwa sababu kwa hapa mjini kuna watu wengi ambao wanakule uelewa na wanaowapa hawa watu ushauri na hao wanapelekwa hospitali na wanatibiwa. Lakini kwa maeneo ambayo ni ya vijijini ambako ndo tunakopata hawa watoto wengi, hili ni tatizo kubwa. Hawa watoto watu wanawanyanyapaa, watoto wanashindwa kula vizuri, ukuaji wao unakuwa sio mzuri kwa sababu ya haya matatizo ya mdomo sungura. Na utaona kwamba kwa mwaka huu tu tokea umeanza, wamefanyiwa watoto 165. Hawa ni wengi sana ukilinganisha gharama ambazo kama wasingekuwa wamewezeshwa wangeweza kupata hii huduma. Kumpata huyu mtoto na ukaenda ukamfanyia upasuaji ni kitu kimoja, lakini kwa sababu midomo sungura tayari alishakuwa na changamoto katika swala zima la lishe, tayari wanakuwa wamepata utapiamlo, na wengi wametoka maeneo ambayo ni ya kijijini, lishe ni shida. Kwa hiyo hii programu imeanza Dodoma ili kuweza kuwasaidia watoto baada ya kuwafanyia upasuaji, basi wanakuwa katika sehemu ambayo wanakuwa wanapewa lishe kuhakikisha kwamba afya zao zimerudi kawaida kabla ya kuruhusiwa kwenda kuendelea na maisha yao.
John Bayo ni makamu wa rais wa Shirikisho la Riadha Tanzania. Mbio hii kwa ujumla kweli tunaifanya kwa sababu ni mbio ya charity ambayo imesaidia sana katika kuwapa furaha wale watoto ambao wana mdomo wa sungura. Nimeanza nayo idea aliniletea dokta, tukakaa naye tukaanza naye toka wakati ule na tunaendelea kusupport. Kweli mnaona kila mwaka kunakuwa na ongezeko la watoto ambao wanapata huduma hiyo. Kwa hiyo sisi kama chama cha riadha, hawa watoto ni Watanzania wenzetu wenye mahitaji. Kwa hiyo sisi kama chama cha riadha tunaendelea kumsupport dokta na Same Qualities Foundation ili iweze kuendelea na kuwasaidia watoto na kuwarudishia tabasamu.
Sawa, kwa mwaka huu 2021, wito wako ni upi kwa washiriki ambao labda wanaweza wasishiriki lakini wakatamani kuchangia katika hili?
Mimi wito wangu ni mmoja, kwamba tunaomba mshiriki. Kushiriki kuna namna mbili, kuna kushiriki kwa kuja moja kwa moja kwenye kushiriki kwenye hiyo mbio, vile vile kwa wengine wanachangia lakini watapewa na medali zao na wanashiriki, tunaita virtual run, yani unakimbia wewe mwenyewe kwa wakati wako, kwa kuwa unajua kabisa medali hiyo ulipata kwa sababu hiyo na wewe ulifanya hilo kwa ajili ya kozi hiyo. Kwa hiyo naomba Watanzania ambao watashindwa kuja Arusha wawasiliane na wahusika wote kama walivyoelekezwa ili waweze kushiriki kwa namna hiyo kuchangia. Tuendelee kuwapa nafasi ya watoto. Hawa watoto kama nilivyosema, wengi wanatoka kwenye familia duni ambazo zina mahitaji ya aina hiyo na hawana uwezo huo. Kwa hiyo nafasi, mchango huu unaochangia wewe utasaidia katika kufanikisha kuwarudishia tabasamu.
Kifupi niseme tumekuwa tukijitahidi kufanya vizuri katika kuwasaidia hawa watoto wenye uhitaji, watoto wenye upasuaji, lakini hatuwezi kufanya vizuri bila kuwa na wakimbiaji. Sasa hapa mimi nitazungumza kama mkimbiaji na sio kama mwanakamati. Okay, ni waombe wakimbiaji wenzangu haswa kutoka Arusha, pande zote za Arusha, kuna Arusha Runners, kuna NNR naona hawajafika bado. Kuna wanajiita nani, Tour, kuna Runners Tanzania, kuna Runners Morogoro, Runners Iringa, Runners Tanga, Runners Mwanza. Tumekuwa tukishirikiana nao siku zote katika Vicho Runners, of which hata mwaka huu tutakuwa tunao Vicho kwa sababu si wote wataweza kusafiri especially kwa hili janga la corona. Hivyo ningependa kuomba wote tushirikiane bega kwa bega katika kuhakikisha hii mbio yetu inafana. Na sisi wakimbiaji kuna mbio tunasema tunakimbia kwa fani, lakini hii tunakimbia kwa ajili ya watoto wenye uhitaji. Kwa hiyo niwaombe wakimbiaji wote popote pale walipo wanaotufuatilia kwenye mitandao kwamba tuungane sote tarehe 5 mwezi wa 9 katika kufanikisha hili. Tunategemea kusajili watu 900 pote nchini Tanzania na bei ya usajili ni shilingi 30,000.
Na hakika yote inaenda kwenye kusaidia watoto wenye uhitaji kama ambavyo tumeona takwimu zinaonyesha.
Habari njema kwa wateja wetu. Msimu huu wa Sabasaba, Ritage Home Deco tunakuletea punguzo kwenye bidhaa zetu zote kuanzia carpet nzuri na za kila aina, mashuka mazuri, duvets za kisasa, mito na mataulo. Ofa hii inapatikana kwenye maduka yetu yote ya Dar es Salaam na mikoani. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie kwa namba 0766800600 au 0715999006. Ritage Home Deco, suluhisho la kupendezesha nyumba yako.
La kupendezesha nyumba yako.